Ugumu wa zamani sasa hivi, kwa nini zamani unahisi tulikuwa tuweze kuchukua matuzo makubwa kama sasa hivi tunachukua?
Ni swala la wakati na matokeo ya globalization kama unavyosema. Unajua zamani tulikuwa tumejifungia. Media yenyewe, TV zenyewe Bongo zimeanza mwaka sijui miaka ya 90. Tofauti na wenzetu, wakati rekodi zetu sisi za kwenda nje ya mipaka kimziki zinaanzia kwa kina Sugu, wakati wanaenda kwenye ma festival, unapiga mbele ya wazungu 200,000, 150,000 kwenye festival mundial huko ma Europe miaka hiyo. Lakini sasa zile feedback, technology ilikuwa hairuhusu zile feedback kurudi Afrika. Pengine zile feedback zingekuwa zinarudi, information zingefika, ingekuwa ni rahisi kuvunja mipaka. Lakini sasa hivi ukifanya kitu kizuri, hata kama uko Mbeya, ukikipeleka YouTube, kikiruka, kimefika Nigeria, kimefika wapi. Kwa hiyo globalization nayo imesaidia. Kwa hiyo kwangu mimi ni swala tu la wakati, sio kwamba ni juhudi hazijafanyika. Watu wamefanya vitu vikubwa kimataifa muda mrefu sana. Sisi na kina Balozi tumekwenda sana matua makubwa, ma festival makubwa ambayo wasanii wa sasa hivi pamoja na kwamba wanaenda mtoni, lakini hawajakanyaga bado katika mafestival ambayo sisi tumekanyaga. Lakini sasa kutokana na wakati sisi tulishindwa kuwa na byproduct ya zile production za kwenye zile festival za kimataifa.
Okay, tumalizie. Nguvu iliyopo ni ya wasanii wawili, watatu, wanne ambao ndo wanaenda kimataifa. Najua tungetegemea labda tuone nguvu kubwa sana, wasanii wengi ndo wanaenda kimataifa. Unahisi hata hao wakipotea kwamba kutakuwa kuna uwezekano wa hii Bongo Flava kuiona kimataifa? Tofauti na hao wakipotea, hii Bongo Flava inaweza ikaendelea kuwa na thamani kwenye muziki wa kimataifa?
No, kabla hilo halijatokea sasa ndio tulifanyie kazi, na ndio maana mimi nasisitiza sana kwamba sio mpenzi wa timu nani timu nani. Mimi ni mpenzi wa timu Bongo, timu Tanzania. Yaani watu wa integrate zaidi, wafanye makolabo.